وبركاته.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
سواك واحشرنا في زمرة حبيبك ومصطفاك. اللهم أوردنا حوضه ولا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. اسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله مالك الملك وملك الملوك، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومعلمنا وقدوتنا وإمامنا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون. Watukufu wa Islam, kama kawaida yetu ya kuhusiana suala la kumwogopa Allah jalla jalaluhu na kumcha, ambayo ni wasiyatul awwalina wal akhirina katika kila khutba. Na wasia huo si kwenu nyinyi tu, bali uanze kwangu mimi ambaye mfano wangu ni kama dobi aliyepelekewa nguo kwa ajili ya kuzifua na kuzisafisha, lengo lake kubwa ikiwa ni kuwafurahisha na kuwafanyia kazi waliompa wateja wake. Lakini kiukweli akitahamaka mikono yake yeye dobi ndio ilokuwa safi zaidi kuliko nguo za wateja wake. Hiyo nasema kwamba nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah jalla jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad, kwani wamefaulu wenye kumcha Allah. Inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawaiba atraba wa ka'san dihaqa ila akhir al-aya. Kila wanapotajwa wacha Mungu unakuta neema na khairi mbele yao. Wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara, wakitajwa wacha Mungu mbele yao unapata khairi na neema. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Allahumma ja'alni wa iyyahum minal muttaqin. Ya Rabbi, nijalie mimi pamoja na wenzangu ni miongoni mwa wacha Mungu. Kwa sababu unapoamrisha ucha Mungu, unapohimiza ucha Mungu, wewe ukawa huutaki wala hui nao, wanasema walladhi ya'muru an-nasa bittuqa wa huwa ghairu taqiyin Katabibin yudawi nnasa wa huwa alilun, yule mwenye kuamrisha watu wamche Mungu hali ya kwamba yeye hanao au haupendi wala hautaki, ni sawasawa na daktari anayetibu watu hali ya kuwa yeye mwenyewe anaumwa. Ndugu zangu Waislamu, leo nataka niongee na talabatul ilmi, wenye kutafuta elimu, wanafunzi ambao ni wengi walioje katika msikiti wetu, katika mitaa yetu, katika jamii yetu. Sisi kama tunavyotambulikana katika history ni ummatu Iqra. Sisi ummati Muhammad watu wanatuita ummatu Iqra, umma wasoma, umma wa Iqra, umma walioteremshiwa maneno matukufu na mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, wakihimizwa, wakiamrishwa kusoma. Sasa itakuwa ni ajabu kubwa kama wanavyosema ummatu Iqra la taqra, huo umma wa Iqra wenyewe hausomi. Itakuwa ni ajabu kubwa kwa ummatu Iqra ukawa hausomi, kama yale maneno aliyoandika Shauqi alipomwandikia Khidewi alipokwenda haji. Ilikuwa ni mwaka 1910 mitaa hiyo. Mmoja katika viongozi wa Masri alienda kuhiji, kamwandikia abiati zinaitwa ila arafatillah, maneno marefu, ila arafatillah ya khaira zairin alayka salamullahi fi arafatin wa yawma tuwalli wajhata albayti nadiran wasima maqami albishri walqasamati lada albabi jibrilun aminun birahihi rasailu rahmaniyati nafahati وزمزم تجري بين عينيك أعينا من الكوثر المعصول منفجرات لدى كل أفق في الحجاز ملائك تبث تحايا الله والبركات. Marefu, abiyat nyingi. Mahala shahid, mwisho wa maneno haya yaliyoanza ila arafatillah, akamwambia Khidewi, idha zurta ba'da albayti qabra Muhammadin وقبلت مثوى الأعظم العطرات وفاضت من الدمع العيون مهابة لأحمد بين الستر والحجرات وأشرق نور تحت كل سنية وضاء ريج تحت كل حصاة فقل لرسول الله يا خير مرسل أبث كما تدري من الحسرات شعوبك في شرق البلاد وغربها كأصحاب كهف في عميق سبات. Piga mstari chini ya maneno haya ya mwisho. Anamwambia ukimaliza kuhiji, idha zurta ba'da albaiti qabra Muhammadin, ukishamaliza kuhiji nyumba ya Alkaaba, kufanya haji, kamzuri Mtume Muhammad, waqabbalta mathwa al-a'dhumi al-atirati wafadat min ad-dam'i al-uyunu mahabatan li Ahmad bayna as-sitri wal-hujurati wa ashraqa nurun tahta kulli saniyatin wa daa rijun tahta kulli hasatin faqul li rasulillah. Hapo haiba utakayoipata utakapokwenda katika mji wa Mtume, chozi litakudondoka kwa haiba na ishtiyaq ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nuru utakayoiona na kuihisi katika yote. Mwambie Mtume, shuubuka fi sharqi albiladi wa gharbiha, watu wako, umma wako ya Rasulullah, mashariki na magharibi, ka ashabi kahfin, namna ulivyolemaa na kulala, wamelala usingizi wa ashabu kahf, fi amiqi subatiha. Kwa nini? Anasema liaimanihim au biaimanihim, huu umma wako ya Rasulullah, katika mikono yao ya kuume, mikono yao ya kulia, biaimanihim nuran, wamekamata tochi mbili, wamekamata nuru mbili. Fama baluhum fi haliki dhulumat, lakini pamoja na tochi mbili na nuru mbili na taa mbili walizokuwa nazo, wenyewe wanaishi katika kiza.
Yani wamekamata kitab Alquran, wamekamata na sunna za Bwana Mtume Muhammad, lakini hakuna watu wenye kuishi katika giza kama wao. Mmemwona mtu ana tochi mbili zenye kumurika, alafu haoni, alafu anapigika na mawe na miti na kuta kwa sababu kiza mbele yake. Shauki anawafananisha watu wa sasa wenye tochi na nuru, lakini wenyewe wanaishi katika kiza. Ndio mfano wa ummatu iqra wa hiya la taqra, ni umma wa iqra lakini wenyewe hausomi. Umma unaoambiwa soma, lakini wenyewe hauna haja ya kusoma. Nenda wewe katika kijiji chenu, nenda katika kiambo chenu, uulize wasomi ni wangapi. Fanya we ihsaiyat analysis au feasibility study, fanya uangalie hapa kwetu mtaani kwetu wasomi wako wangapi, alafu uibuke na natija. Ulama wako wangapi? Shuyukhu wako wangapi? Madokta wako wangapi? Maprofesa wako, yani kila alwajhain, elimu ya dini tunayoiita na elimu ya dunia tulivyozoea kuita. Pamoja na kwamba tumeambiwa tusome, hatukuambiwa tuchague. Sisi wenyewe tu tukasema zipo elimu nyingine ni fardh ain na nyingine ni fardh kifaya. Zote wewe fanya zako ya analysis zako, alafu uangalie tuko wangapi katika uwanja wa kimtaa, katika uwanja wa kimji, katika uwanja wa kishehia, au ni kata, au ni mkoa, au ni kisiwa, au ni mji, au ni jiji, au ni bara. Angalia tuko wangapi. Fanya upekuzi, utapata kuona kwamba ummatu iqra la taqra. Sasa tufanye, tuwekeze bidii yetu katika kusoma na tusichague cha kusoma, tusome. Na tukisoma tusimalizie nusu ya njia, imkaniyati zipo. Mimi nafahamu kwamba katika miji yetu kuna baadhi ya watu wanapenda kusoma, lakini wamekatishwa tamaa na zile imkaniyati za kufikia hilo. Na wengine wanakuja hapa msikitini, nimefaulu vizuri, lakini wazazi wangu hawana uwezo, nataka kwenda kusoma lakini sina njia, nataka kwenda kufanya masters au nataka kufanya kitu fulani lakini sina uwezo, naomba mnisaidie. Umma ambao haukujua maana ya kusoma hauwezi kufahamu maana ya kilio hichi. Uende ukasome huko alafu uje ututambie hapa. Mimi mwenyewe sikusoma, wanangu hawakusoma, nikamsomeshe mtoto wa mwenzangu nipate faida gani? Lakini ukija ukisikia bwana mwanangu leo anaoa, bwana halua zote juu yangu, e bwana, kama kuna disco mimi ndo nitafadhili. Hapana, mimi mwenyewe ndo DJ. Hapana, kama kuna hili mimi na kila mmoja anajitolea. Akina mama, michango inafanywa, na leo kuna group zimeundwa, litaundwa group special kwa ajili ya harusi. Bwana, hili ni group la harusi ya fulani mwana wa fulani. Ikimalizika harusi linavunjwa, watu wanachanga michango mbalimbali ili kufanywa anasa mbalimbali katika jambo la harusi. Lakini mtu amepasi, ameitwa katika chuo fulani, anasoma jambo fulani litakalowafaa wana mtaa baadaye, la yuhariku sakinan, mtu huyo huyo wala ashughuliki, unaona ni upuzi kabisa. Ahadhihi ummatu iqra, je, huu ndio umma wa iqra au hiyo elimu ya dini yenyewe? Na madharau mengi. Nikamsomeshe chuo madrasa, mwanangu atakuja kunifaa nini? Hiyo kala kasema ndo itanifaidisha nini mimi? Muangalie shekhe fulani, muangalie imamu wa msikiti fulani, muangalie mwalimu wa madrasa. Ohe, haya watu hawa wana kudwa cha kuwafanya watu wahimizike, wahamasike kwa ajili ya kwenda kusoma.
Hebu pita katika kila chuo umuulize mwalimu unalipwa pesa ngapi? Basi hiyo ina discourage watu, unaona huku wala si kwa kwenda huku. Na hiyo ni elimu, tena elimu ya lazima, tena fardha aini, ambayo wewe huwezi ukawasiliana na Mola wako bila elimu hiyo. Hapa ulivyokuja hapa, umekuja kuswali, ala alaqali, je, unajua huko kuswali? Kumefika wakati wa funga, unajua kufunga? Wakati wa kutoa zaka, unajua? Wewe unafanya biashara, unajua ahkamul buyu? Wewe unaenda hija, unajua fiqhu ya haj? Wewe kila kitu. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin. Idha i'tazza ahlu lulumi biilmin fa ahlu lfiqhi aula bilitizazi. Kama watu watajifakhirisha kwa elimu zao, mafuqaha wana haki ya kujifakhirisha kwa ilmu ya fiqhi aliyosema Mtume, anapokupendelea Allah jambo atakupa elimu ya fiqhi. Unajua sasa walionao mbona mnawadharau? Mbona hamuwapi umuhimu katika jamii? At least umuhimu wenu wa encourage na watoto wenu waone hili ni jambo muhimu sana, kwa sababu mama, unapokuwa wewe hulali, unachunga mwanao asije akachelewa masomo shuleni, unampigia pasi bijidi wa ijtihad, unaonekana umekuwa muhtama pale nyumbani, wewe uko very serious na hizi na mambo hayo. Yule mtoto psychologically unamwambia na kumwonyesha umuhimu wa lile jambo. Lakini ikifika siku yake ya kwenda kuhifadhi au kusoma Qur'an, mama unalala unaamka kwa bahati mbaya, kumbe ujienda chuoni wewe. Aende vipi mwenyewe kama hukumsukuma kama vile unavyomsukuma kwenda shule au chuo kingine? Ummatu iqra, ummatu iqra, ma balukum la taqraun. Kwa nini hamsomi umma wa iqra? Lakini vile vile talabatul ilm, nataka niwape wasia wa imamu wetu Alimamu Shafi'i. Alimamu Shafi'i alieleza sifat tataallaqu bilalimi walmutaallim, kauliza kaeneza katika jamii mambo ya kujipamba nayo yanayomhusu ima mwanafunzi au hata msomi mkubwa alim. Akasema ala au ukhayya au akhi, ndugu yangu. Sote tunaujua wizani wa Imam Shafi katika elimu, tunaujua uzito wake Imam Shafi katika elimu, tunalifahamu hilo. Anasema akhi, ndugu yangu, lan tanala alilma illa bisittatin, huwezi ukapata elimu isipokuwa kwa mambo sita. Ni mambo sita haya mimi na wewe katika talabatul ilm tunatakiwa tuyahifadhi, tuwe nayo, ili yale malengo yetu ya kupata elimu tuyafikie, kwa sababu aktharu ma yufsidu dunya, wakale walikuwa wakisema hivyo, mambo leo yanayoiharibu dunia yetu isingeharibika hivi isipokuwa ni mambo manne yanayoiharibu dunia. Yepi? Anasema nisfu mutakallimin wa nisfu faqihin wa nisfu mutatabibin wa nisfu nahwi. Hawa watu wanne yufsiduna lana dunya, wanaifisidi dunia yetu. Wa kwanza nisfu mutakallim, wa pili nisfu faqih, wa tatu nisfu mutatabib, wa nne nisfu nahwi, yani nusu ya mutakallim. Mutakallim ni mustalahat za ilmu ya tauhid, yani wengi wenye kuiharibu hii dunia ni nusu ya mtu mutakallim, yani anayewafundisha watu aqida au tauhid ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ilmu hii kafika nusu njia, half knowledge, hakuitimiza kwa mapana na marefu, hakwenda kama anavyosema Al-Ma'arri, idha ghamarta fi sharafin marumin Fala taqna bima duna nujumi. Ukishakuwa unaona kuna jambo unalihitaji, unataka kulifikia, usiseme hapa hapa mimi pashanitosha. Hakikisha unapiga mbizi, unazama, hakikisha unafika mbali mpaka kwenye nyota. Yani ukishaamua kufanya jambo, lifanye jambo kwa ukamilifu. Na katika hadithi Bwana Mtume anasema ukitaka kufanya jambo vizuri lifanye bil itqan. Inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu. Al itqan, itqani katika jambo ni kufikia best level kabisa, au uzuri wa kiwango. Kwa hiyo ukiwa nisfu mutakallim unatuharibia, au nisfu mutatabib, nusu daktari, kenda zake kasomea udaktari kozi mbili tatu ya mambo fulani, alafu huyo kafungua kliniki yake, wakati yeye ni nusu ya daktari, hajausoma udaktari wote, hajafikisha qualification zile za kuahil kuitwa yeye ni tabib. Lakini ukifika anaanza kukupima, anakuambia operation. Nisfu mutatabib na nisfu faqih, na nusu ya faqihi, yani mtu mwenye faqihi fiqihi, lakini ni nusu, anafutu masala nusu nusu, anafutu masala ndivyo sivyo, anafutu masala kichwa chini miguu juu, anafutu masala kwa ujinga. Yattakhidhu nnasu ruusan juhalan yastaftunahum fayuftuhum bighairi ilmin fayadhilluna wayudhillun, kama alivyoashiria Mtume katika hadithi sahihi kwamba elimu itanyanyuliwa, watakuja watu majuhal, watu watakwenda kuwauliza, wao watatoa fatwa bila ya wara wala hofu ya kumwogopa Allah, watapotea wao na watapoteza na watu. Wa nisfu nahwiyin, na nisfu ya mtu wa grama, mtu wa nahau nusu, kasoma milango fulani tu katika kitabu cha nahwu na mambo ya grama, basi huyo amechomoka, anakwenda kuwa shekhe mkubwa wa kusomesha watu. Anasema hadha, huyu wa kwanza huyu nisfu mutakallim yufsidu lana aladyan. Nisfu mutakallim atakwenda kuiharibu dini, kwa sababu atakwenda kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala na sifa ambazo si zake au hazikumstahiki, na yeye laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Atakwenda kumpa Allah visivyomstahiki, visivyokuwa vyake, vitu ambavyo havina heshima kwa kumwelezea Allah navyo. Atapoteza watu kwa sababu elimu yake ni nusu nusu. Au nisfu faqihin, atakwenda kutoa fatawa yufsidu albuldan. Yule wa kwanza yufsidu aladyan, anaifisidi dini, na huyu yufsidu albuldan, anaifisidi miji. Fiqhi ikiwa mbovu, mwenyewe ikiwa nusfu faqih, tufsidu albilada walibad, utafisidi watu na miji yao, kwa sababu kuna ndoa za watu zitakuhitajia wewe, kuna ahkamu za buyu, kuna ahkamu za muamalat, kuna ahkamu mbalimbali za mambo ya dini ya kisheria zitakuhitajia wewe, na wewe kumbe ni nisfu faqih. Kwa hiyo utaleta lakhbata katika mambo, utachanganya vitu, utaharibu mambo. Ama huyu nisfu nahwiyin, nusu ya nahwu, mtu nusu wa nahwu, yufsidu lisan, atauharibu ulimi, atauharibu ulimi, lugha ataichafua, itakuwa tena hakuna uzungumzaji ule uliotakiwa hasa, yote yataharibika. Kwa hiyo yufsidu aladyan, yufsidu albuldan, yufsidu alajsad wa yufsidu allisan. Hawa watu wanne kila mmoja anacho cha kufisidi kwake, na ukitupa macho leo haya mambo manne yote ndiyo yaliyokuwa sayyidul mawqif katika miji yetu. Sasa ili upate elimu bora, Imam Shafi akahusia hayo mambo manne.
Au akahusia haya baadhi ya mambo, akasema: akhi lan tanala alilma illa bisittatin saumbika bitafsiliha wa bayanin, saumbika anha bitafsilin wa bayani. Anasema ndugu yangu, hupati elimu isipokuwa kwa mambo sita. Kayataja sita, sio manne. Saumbika anha, nitakueleza mambo hayo sita ni yapi kwa tafsili na ubainifu ulio wazi. Akasema, akataja dhakaun wa hirsun wa ijtihadun wa bulghatun wa suhbatu ustadhin wa tulu zamanin. Mambo sita: dhakaun wa hirsun wa ijtihadun wa bulghatun wa suhbatu ustadhin wa tulu zamanin. Haya mambo sita mwanafunzi kuwa nayo. Kama huna yatafute, kama unayo basi hakikisha ilmu yoyote yawepo. Nini sema dhaka? Kwanza ile smart, kuwa wewe dhaki, dhaki, hodari, akili ifanye kazi katika elimu yoyote, ni moja katika misingi ya kuipata hiyo elimu. Dhakaun, uhodari fulani, wekevu, weledi, unaishughulisha akili, sharpness ya akili. Ukiambiwa hili jambo linamfikia mtu mpaka anakuwa hodari, anakuwa bari katika mambo fulani, fanya kuhakikisha unafanya maandalizi ya kumpata mtu dhaki wazaki kaman. Hii ni step ya kwanza, dhakaun. Kwanza dhaka, werevu. Wa hirsun, pili pupa, pupa, kupapia lile jambo. Unamwona mtu analipapia, yani yahtamu ihtimaman taman bidhalika alilm, yani yule yuko aware, anajua anatafuta nini, na kitu chochote kinachofungamana na elimu anakitambua, anakifahamu, anakielewa, anakiheshimu. Wale wazee waliokuwa wakitusomesha zamani, ukikaa tu ukinyoosha mguu wako sehemu ambayo kuna kitabu cha elimu, bakora, kitabu cha elimu, anaiheshimu elimu. Umechukua glasi umeweka juu ya kitabu cha elimu, sio msahafu, hatuzungumzii Qur'an, kitabu chochote cha elimu unakipanga pahala pazuri, unakiheshimu, unakiweka pahala pazuri, kitabu cha elimu. Wanasema katika baadhi ya wasemaji historia ya Imam Shafi'i, wengine wananasibisha na imamu mwingine kwamba alipokwenda kusomesha siku moja alikuwa anaumwa na mguu, mguu unauma sana, hawawezi kabisa ule mguu kuukunja, inabidi aunyooshe tu. Sasa wakati anasomesha aliingia bwana mmoja mwenye kilemba kikubwa mno. Kwa haiba aliyoiona kwa mavazi ya yule bwana, Shafi'i alifikiri kwamba yule mtu ni mwanachuoni mkubwa, akataka kumpa ihtiramu yake. Akakaa mbele baina ya wanafunzi, baina ya imamu wao na wanafunzi wake. Sasa yeye akakaa kumwelekea hasa Imam Shafi'i. Shafi'i akaukunja, baada ya alikuwa ameukunjua mguu kwa maumivu, akaukunja huku anagugumia maumivu makali, kwamba asije akawa amekosa adabu kumnyooshea mwanachuoni mguu namna hiyo, au kukaa kikao ambacho hakistahiki mbele ya watu wenye elimu. Si mmeisoma hadithi ya bainama nahnu julus inda rasulillah idh tala alaina rajulun shadidu bayadi thiyab shadidu sawadi sha'r. Mmeisoma hadithi hii kwamba wakati tumekaa na Mtume alikuja mtu mwenye nguo nyeupe sana, nywele nyeusi sana. Fajaa hatta jalasa ila rasulillah, akaja mpaka akakaa mbele ya Mtume. Wanaeleza shurahu alhadith, kikao alichokaa mtu huyu mbele ya Mtume ni ile jilsatul muaddab amama almuaddib. Hata mwanafunzi ana kikao chake mbele ya mwalimu. Akapiga goti, fa asnada rukbataihi ila rukbataihi. Hii yote ni katika kujua fadhila za wenye elimu na elimu yenyewe.
So wewe unataka kuwa mwanachuoni mkubwa, unaidharau elimu na walioibeba elimu, utafikia malengo vipi? Akaelekeza magoti yake katika magoti ya Mtume, alafu akawa anauliza na Mtume anajibu. Kikao kile kinatupa indication kwamba wenye kusoma wana vikao vyao, wenye elimu wana majalis na yana sifa zake. Shafii akaukunja mguu huku anaumia, lakini ikambainikia katika maswali waliokuwa akiuliza wanafunzi wake, na yule bwana naye akauliza swali, ikadhihirika kwa swali la yule bwana kwamba si katika wanachuoni, kwa sababu takallam hatta arifak, ongea ili nipate kukujua. Unawezekana watu wakakupa heshima kubwa, lakini ukianza kuongea wakakudharau wote kwa maneno yako, kwa sababu mdomo unafichua hali halisi ya mtu, na ulimi ndio posta baridi wa moyo. Imam Shafi akaona, nimepata shida bure mimi kukunja mguu, sasa hivi umefika wakati wa kuukunjua. Akaukunjua mguu wake. Lakini kitu ambacho nataka kusema, Imamu Shafii anakuambia kuna mambo haya sita hupati elimu mpaka uwe nayo: dhakaun wa hirs, uhodari, dhaka na pupa, haraka haraka, pupa. Hivi vitu si vitu vizuri katika baadhi ya mawaqi, na ndio maana unaambiwa kila kitu unatakiwa kwa upole, usiwe na haraka haraka. Lakini kuna baadhi ya vitu umeambiwa haraka haraka, swala miongoni mwayo, akishakufa miongoni mwayo, haraka haraka kawaziki, haraka haraka simamisha swala. Sio haraka haraka tu kila pahali haina baraka, hapana. Katika sehemu unaweza ukasema kweli hapa hukupaswa kuwa na haraka, unatakiwa kidogo uwe mutaanni, lakini kuna pahala haraka haraka ndio pahala pake hasa. Kwa hiyo pupa katika sehemu ya elimu ndio pahala pake. Hirsun, kisha nini? Dhakaun wa hirsun wa jitihadun. Ijtihad, jitihada, man ijtahada wajadda wajada. Jitihada inatakiwa kwa elimu na wafungamana na elimu, lazima ujitahidi. Istibar, kuwa na subra, ijtihad, kuhangaika. Kila kinachofungamana na mambo ya elimu katika jitihada ujitahidi ufikie katika mlango. Ya tatu wajtihad, kisha wa bulgha. Bulgha, zamani wazee na walimu waliotufundisha walituambia maana ya bulgha ni tonge, yani chakula, yani kitu kitakachokuweka hai wewe na kukupa nafasi ya kuweza kufuatilia kile unachotaka kukipata, elimu. Kwa lugha ya leo ndo wakaita tafarrugh, yani wakati na nafasi na ule utayari na mazingira ya ile elimu unayoitafuta kupatikana, ndiyo maana ya bulgha. Mpaka scholarship leo imeingia katika neno bulgha. Imam Shafi alikuwa anaona mbali, dhakaun wa hirsun wa ijtihadun wa bulgha. Kisha anasemaje? Wa suhbatu ustadhin, na kufuatana, kusuhubiana, kumlazimu kuwa naye mwalimu na si kuwa naye tu, kumheshimu na si kumheshimu tu, kumpa cheo chake. Shauqi alikuwa akisema katika maneno mazuri ambayo sijawahi kuyaona kuhusu mwalimu katika maneno ya watu wa kawaida, qum lilmuallimi waffihi tabjila kada almuallimu an yakuna rasula araaita ajalla wa a'dhama min alladhi yunshiu wa yubni anfusan wa uqula. Anasema msimamie mwalimu, mpe heshima zake zote. Amekaribia mwalimu kuwa mtume. Umewahi wapi kuona mtu ambaye kazi yake ni kujenga nafsi, ni kujenga watu, ni kujenga akili, ni kuwajenga watu, sio kujenga madaraja wala nyumba wala la. Yunshiu anfusan, yunshiu wa yubni anfusan wa uqula, anakujenga wewe mtu. Ndo mmoja akasema ghairi yabni alqura, mwenzangu anajenga miji, Wa abni, na mimi najenga nufusan au anfusa, najenga watu, na ndio kazi ya mitume kuja kuwajenga watu, kwa sababu hawa watu ndio wenye kuishi katika hivyo vyenye kujengwa. Kwa hiyo tukijenga vitu tukawaacha watu, hawa hawa watu watakuja kuyavunja hayo tunayoyajenga. Kwa hiyo kuna kazi kubwa. Ndio anasema araaita, umeona wapi? Ajalla, aliyetukuka, mtu mwenye heshima kubwa alizopewa, kama mtu ambaye kakaribia kuwa mtume. Ana indicate katika hadithi ya Mtume, alulamau warathatul anbiya, wanachuoni ndio warithi wa mtume. Nasema kada almuallimu an yakuna rasula, amekaribia kuwa. Sasa wewe unasomeshwa na mwalimu wako, alafu kila siku unawachekesha watu kuhusu mwalimu wako. Na niaminini ndugu zangu, kila mwalimu ana jina lake kabandikwa na wanafunzi. Nilikuwa nikisomesha college moja katika mji fulani, kulikuwa kuna mwalimu anasomesha pale, anasema katika kuhadithia majina waliokuwa wanapewa walimu na wanafunzi, anasema mimi wanafunzi wangu walikuwa wakiniita Mr. Speed Post. Mr. Speed Post. Yani huyu mwalimu unavyomuona yeye kwenda kwake huwa anakwenda haraka haraka sana. Wanafunzi wakambandika jina Speed Post, Mr. Speed Post. Mimi na wewe kama tumesomesha pahala popote, hakikisha una jina lako umebandikwa, tena la kuchekesha chekesha, tena linaloonyesha kwamba hakuna heshima kwa hawa watoto. Hawa ni walimu wa shule, iwe ni walimu wa madrasa, iwe ni walimu wa college, iwe ni walimu wa pahala popote, watakupa jina tu. Unatarajia nini wewe kwa mwanafunzi mwenye kumbeza na kumkebehi mwalimu wake? Sasa anasema dhakaun wa hirsun wa istibarun wa ijtihadun wa bulgha wa suhbatu ustadhin wa tul zamani. Na tul zaman maana yake kaa muda. Kuna baadhi ya watu wanakuja kufanyiwa semina tu katika shule zao, wakitoka pale wao ndo wakufurishaji wa watu misikitini kwa semina ya siku tatu tu. Bwana, tumepigwa bonge la semina, kumbe wale tunaosali nao wote hawafai, wale sala zao zote batili. Semina ya siku mbili imekufanya wewe uingie mitaani ujiite shekhe. Ndo tulu zaman hili unalolitaka hili la kutambulika kama mwanachuoni mkubwa linataka uchukue time, linachukua wakati, sio baina lailatin wa duhaha umeushakuwa. Hapana, hakikisha una struggle, hakikisha unaishi wakati, hakikisha unachukua wakati. Kuna watu wamemlazimu kukaa na mwalimu wake miaka 20, wengine umri wake mzima, lakini bado akija akiulizwa swali anasema wallahi sijui. Nikupe mfano, Alqasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr, mjukuu wa Abu Bakr as-Siddiq. Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq, mjukuu wake huyu alikuwa katika wale fuqaha al-Madina, fuqaha saba. Madina kulikuwa na mafaqihi saba, hao ilikuwa ni moto katika elimu, yani ni watu wenye elimu kubwa, wakina Urwa, wakina Ibn Yasar na wengineo, na mmoja Al-Qasim ibn Muhammad. Alikuja bwana mmoja akamuuliza fatwa. Ujue kwamba taduru alfatwa baina haula, fatwa ni hawa watu tu. Anaulizwa masala fulani, akasema la adri la uhsinuha, haya masala uliokuja nayo ndugu yangu mimi siyajui, siyawezi. Nimeondoka huko watu wananiambia nenda kwa mwanachuoni fulani, afu unasema uyawezi. Akaambia naam, la uhsinuha, siyajui. Sasa mimi nifanyeje? Yule bwana kama haamini hivi, akamwambia la yaghurrannaka tulu lihiyati wala kathratu nnasi min hauli. Ambie bwana, sikiliza, labda umeona hizi ndevu nyingi sana zangu, ukaona na hawa watu wengi sana walio mbele yangu, Tena haya maneno unaonekana anayasema mbele ya watu. Unajua, angekuwa peke yao yeye na muulizaji wake tu, kutawara huo ni tabu, kwambia bwana, haya masala naona mimi sijui. Hakuna watu, uko wewe na yeye tu, lakini uko mbele ya watu. Unajua mbele ya watu, watu wengi ndo hapo huanza kukosa. Nikishasema mimi sijui mbele ya umma huu wote ambao unakuja hapa kunisikiliza mimi, wakidai wakiona kwamba mimi ndo mwanachuoni wao, itakuwaje? Sasa ile mbele ya watu kidogo inakupa ushujaa, na ushujaa wengine ni batil, ni zaif, muzayaf. Nikamwambia la yaghurrannaka tulu lihiyati wala taghtar bikathrati man hauli bikathrati nnasi hauli, usione watu wengi mbele yangu wala usione ndevu zangu refu sana, hiyo ikakupelekea kuniona kwamba labda mimi ndo kila kitu najua. La uhsinuha, nakwambia sijui. Hawa ni wanachuoni rabbaniyina, mpaka history inawaita fuqahau saba fil Madina. Acha huyu Malik ibn Anas, mwalimu wa mwanafunzi wa Nafi. Yani Malik kasomeshwa na Nafi, Nafi kasomeshwa na Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Umar kasomeshwa na Mtume Muhammad. Yani kati yake na Mtume kuna watu wawili tu, Malik ibn Anas, Nafi maula Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Umar mwenyewe Rasulullah, sahibu almadhhab Malik ibn Anas. Kaja kaulizwa maswali 48 ya sheria, akaacha 32. Hayo 32 akasema la adri, haya maswali 32 siyajui. Akamwambia ya hadha, nilikotoka huko watu walikuwa wanasema lam nara aliman, sasa hivi hatukuona mwanachuoni a'lam min Malik ibn Anas ibn, hatujaona mwanachuoni kuliko Anas ibn Malik ibn Anas, hatujawahi kuona. Mmekuja unaniambia hujui. Wewe unaitegemewa, watu wanaosema nenda, unaniambia maswali haya huyajui. 48 tu 32 16 tukajibu, mengine anasema sijui. Akamwambia sikiliza, hao waliokuambia hakuna mwanachuoni waliomuona anajua kuliko Malik ibn Anas, rudi kwao kawaambie Malik ibn Anas kasema hajui. Neno sijui limeadimika katika miji yetu kwa wasomi wetu. Wasomi wetu ni wale wanaoingia pahala wakastaara aladhalat. Sasa ulizeni chochote mnachotaka, ulizeni swala lolote, hata lilowashindao mashehe zenu ubwabwa, niulizeni. Iko wapi tawarru? Malik ibn Anas anasema la adri katika masala kadhaa, wewe unasema hakuna kitakachonishinda mimi. Ya laite ungefikia tu hapo hapo, bali unakuja kuanza kutusi, kukosoa, kutukana ulama kibar. La yantaqidu ulama illa man kana aliman mithlahum, au mwenye kuwa level na wao. Huwezi ukamkosoa mwanachuoni, ima kuwe na mambo mawili, uwe sawa na yeye katika elimu au uwe umemzidi yeye katika elimu. Ama ukae uanze kukosoa kosoa na wewe, ima utuambie mawili kwamba wewe ni katika kibarul ulama au ni katika talabatul ilm. Ikiwa ni katika talabatul ilm, kwa nini unaingia katika bahari kubwa kama hiyo? Au ukiri kwamba wewe ni katika wanachuoni wakubwa wategemewao leo. Ukimwona mtu yoyote yule anatoa toa uvundo wake kuhusu wanachuoni, muulize maswali haya: je, wewe ni katika wanachuoni wakubwa au ni katika talabatul ilm? Mmoja katika maswali haya hakujibu. Mimi ni katika talabatul ilmi bwana. Sasa imekuwaje mutalibul ilmi unaingia katika bahari hiyo? Au katika waliobaki sasa hivi hapa ni mimi. Basi una haki. Huyu mwanachuoni katunga kitabu hiki, kitabu hiki, kitabu hiki, kitabu kile, tuonyeshe vya kwako. Huyu mwanachuoni katoa risala hii, katoa fatwa hizi, tuonyeshe wewe kile achievement ulio achieve wewe Na progress uliokuwa nayo wewe katika mlango wa wanachuoni wako ni upi? Kitabu tu hata cha Kiswahili ulichotunga, sio elimu hii kubwa, tuonyeshe. Akitoa basi. Ndugu zangu, talabatul ilm, tukishapata elimu tufahamu na jambo moja muhimu sana ambalo wanachuoni walikuwa wakisema, laisa kullu ma yu'lamu yuqalu amama nnas, sio kila jambo ulilolijua linasemwa mbele ya watu. Katika hadithi Ali ibn Abi Talib aliwahi kusema, hadithu nnasa bima ya'lamun aturiduna an yukadhaba Allahu wa rasuluhu, ongeeni na watu kwa anayoyajua, mnataka Allah na mtume waitwe waongo? Ina maana ukiongea na watu pia angalia vizuri vichwa vyao na namna wanavyopokea. Watu wa leo wao ndio ukiingia katika mitandao unakuta wale mashabiki ndio wanachuoni na yule mwanachuoni wao ndio shabiki, kwa sababu yeye anaendeshwa na wale tu. Uko sahihi, huyu anasema yuko sahihi, bismillahir rahmanir rahim hawezi kuisoma vizuri. Hadithieni watu kwa anayoweza kuyaelewa na kuyafahamu. Je, mnataka kumkadhibisha, kumfanya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake ni waongo mbele ya watu? Kwa sababu unakuja na mambo watu hii. Basi sio kila linalojulikana linasemwa. Walaisa kullu ma yuhfadh yunshar ala almanabir amama nnas, sio kila ulilolihifadhi linatawanywa tu hivi mbele ya watu wasikie. Na ndio maana ndugu zangu, leo mnaona ajabu, mnasikia mambo zamani mlikuwa mkisikia wanachuoni wakitawara hawayasemi, mnakuja hamuelewi, mnasema zamani walikuwa wanatudanganya bwana, kumbe mambo yenyewe yako hivi. Mnadhani wale walikuwa hawajui. Sasa hivi bwana, elimu iko nje nje, elimu au dhalal, tunapotezwa. Waliopita walificha nini? Na hivi vitabu tulivyovisoma tunavyopata elimu leo sote tukawahi kuwatukana, ni vitabu vyao, wamevitunga wao. Elimu hizi zote zimehifadhiwa, waliozihifadhi ni wao. Walikuwa na adabu almufti walmustafti, kuna adabu za mwenye kuuliza na mwenye kuulizwa. Lakini tabu hii anasema, lau sakata man la ya'lam la qalla alkhilaf, ingelikuwa asiyejua ananyamaza kimya, hizi ikhtilafu zingekuwa chache sana katika dunia. Lakini kwa sababu asiyejua leo naye amenyanyua mdomo anasema, ameharibu. Wanasema Imam Shafi siku moja aliingia katika darsa ya wanafunzi wake, ana furaha kubwa mpaka wanafunzi wakashangaa, tujamuona imam ana furaha kama hivi. Una nini imamu, furaha yako ni ipi? Anasema leo nilikuwa na mdahalo na munadhara na munakasha, nimenakish na kujadiliana na mtu ami. Ami yani ni mtu mjinga ambaye sio msomi. Anasema nimejadiliana na mtu ami nikamshinda. Ala, yani furaha yake anakuja kuambia leo nimejadiliana na asiyejua mjinga amiyun, alafu nikamshinda. Sisi tunadhani atasema nimejadiliana na kigogo fulani, mwanachuoni fulani, basi nimemshinda kwa hoja. Yeye anasema nimejadiliana na mjinga nikamshinda, kwa sababu kuna kazi kumshinda mtu huyu, lakini mimi nimemshinda leo. Ala la tanalu alilma illa bisittatin saunbika bitafsilin anha bibayanin dhakaun wa hirsun wa istibarun au ijtihadun wa bulghatun wa suhbatu ustadhin wa tulu zamani. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruh. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il lagwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajara, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi almusabbihati bi qudsihi, ثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق الزاهد الأواب الناطق.